Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, natumaini mzima afya. Na kama hali yako haiko sawa basi mimi ni yule yule wa kukutakia kila siku afya njema kwako na maisha bora, na vitu kama viendi basi naendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu vitu vyako viweze kwenda sawa na katika mihangaiko yako basi mambo yaweze kupata kuwa sawa. Leo tunakuja na msanii mkubwa kabisa katika taifa letu, aitwaye Rayvanny ama anajiita Vivian Boy. Yeah. Rayvanny katika mitandao ya kijamii aliweza kutrendi na clip moja akiwa yeye na Alikiba. Kuna mzozo ulitokea kati yake yeye na Alikiba ambao ulisababisha ugomvi juu yao. Ile issue bwana, kumbe haikuishia pale. Maana Rayvanny hakuonesha kushuka, hakuonyesha kushuka kwa Alikiba, hakuonyesha kuwa mnyonge, na hakuonyesha kuwa sawa. Najiuliza ni kwa nini ugomvi ulikuwa umetokea na shida hasa ilikuwa nini. Nafikiri ni katika mambo yao kipindi ambacho walikuwa na shuti, walichukua na shuti nyimbo yao moja ambayo wametoa pamoja, lakini kitu ambacho watu wanajiuliza, watu wameimba nyimbo moja na kushuti pamoja, lakini inakuwaje wakapata kuzozana ghafla, tena wakiwa location, inakuwaje kwaje? Je, hii nyimbo itakuwaje? Lakini ndio hivyo, mambo yashatokea, na kama yashatokea basi huwezi kuzuia. Lakini Rayvanny hakuonyesha kukubaliana na yale matokeo. Baada ya ugomvi pale kuisha, hakukoma, lakini baadaye akamfuata mpaka Alikiba sehemu ambayo anatokea, akaenda The Kings Music pale na kuongea vitu vingi sana, pale Kings Music. Mpaka sometimes Alikiba anajiuliza ama inawezekana ikawa njama kutoka kwa Rayvanny, kutoka kwa Diamond Platnumz, ama inawezekana ni nini, ama dogo anatafuta kiki, bado hajapata kujua. Kama unavyojua bwana, Alikiba ni mtu mmoja yuko peace sana, ni mtu mmoja ambaye hataki mambo mengi, ni mtu mmoja ambaye mara nyingi huwa anasimamia kwenye ukweli, na ni mtu mmoja ambaye sio wa kiki kiki. Alikiba ameweza kuandika katika peji yake kwamba msilazimishe kiki kwangu, mimi sio mtu wa kiki, mimi sio mtu wa hivyo. Ameweza kuandika kwamba msilazimishe kiki kwangu, na mimi sio mtu wa kiki, na mimi sio mtu wa hivyo jinsi mnavyokuwa mkifikiria. Ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwa muonya Rayvanny kwamba asilete kiki kwake, na kama wapo wengi basi inatakiwa awaambie wenzie kwamba yeye sio mtu wa kiki. Na kama tunavyomjua Alikiba, Alikiba kweli sio mtu wa kiki. Alikiba vitu vyake vingi vya katika ambavyo viko katika uhalisia wa maisha ya kawaida havipo katika mitandao ya kijamii kama tulivyozoea kwa wasanii wengine, mfano kama Diamond Platnumz, tuje kwa wasanii wengine kina Zuchu, tuje kwa wasanii wengine kama Harmonize. Wengi vitu vyao vyote, maisha yao ya nyumbani, maisha yao mengi yapo katika mitandao ya kijamii. Basi mpenzi msikilizaji wa Go Live TV, kikubwa tu usiweze kukaa mbali na kifaa chako ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Na pia kama hujaweza kufanikiwa kusubscribe, basi mimi ningeomba tu uweze kusubscribe katika channel yetu ili uweze kupata habari moja kwa moja ambazo zinaendelea. Na kingine mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, ningependa tu nikukumbushe kwamba kama tunavyomjua Alikiba ni msanii mkubwa sana kiasi kwamba kwanza tuje katika wasifu wake wa muziki, kaanza muda mrefu sana. Alikiba na Diamond, tunaweza kusema Alikiba ni mkubwa kwa Diamond kimuziki kwa sababu Alikiba kaanza muda mrefu sana nyimbo ya muziki. Lakini sema katika trending ndo ana trend Diamond kwa sababu pengine labda inawezekana mambo fulani ambayo tu Lakini kiukweli na kiuhalisia Alikiba ndiye msanii ambaye wa kwanza, ukimtoa Diamond. Ukimweka Diamond wanabaki kuchuana. Wengi wanasema wa kwanza Alikiba, wengi wanasema wa kwanza Diamond. Na ndio maana hiyo kitu ikaja ikapelekea sasa katika wasanii wawili sasa kuwa na matabaka. Kuwa na matabaka kwa sababu hata mashabiki sasa wakaanza kujigawa. Kuna mashabiki, ndio maana kuna Team Kiba, kuna hiyo timu sema sijui tuite sio timu Wasafi, sio timu Mondi, yote inawezekana. Lakini kikubwa tu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Go Live TV, usiweze kukaa mbali na kifaa chako ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Ningependa pia nikusihi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, yani usisahau kabisa kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa ni mwanachama wetu moja kwa moja. Ningependa tu pia nikuombe kama utakuwa na chochote, unaweza kwa comment hapo chini, sisi tutapitia comment yako na kuisoma vilivyo, na kama itakuwa ni kuna kitu tutashauri kwamba 1 2 3, sisi tutaufuata kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako. Naweza nikasema na wewe pia upo kwa ajili yetu, lakini kiuhalisia sisi wewe ndio bosi wetu. Kiuhalisia sisi wewe ndio bosi wetu. Wewe sisi ni wafanyakazi wako, kwa sababu tunakuletea habari. Kazi yetu kubwa kwako ni kukuletea habari ambazo zinaendelea katika jamii yetu. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, natamani sana nikuage lakini nashindwa. Natamani niendelee kuwa na wewe lakini nashindwa kulingana na muda. Unazidi kutubana hapa ndio. Kama muda ungekuwa unaturuhusu moja kwa moja basi nafikiri tungeongea hadi kesho asubuhi. Ningezidi kuongelea hili swala ili mambo yaweze kukaa sawa kabisa. Lakini kwa upande wa Alikiba, Alikiba bado hajaonyesha kuwa na jealousy yoyote ile sana, japokuwa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hapendi kiki na hataki kiki na wamwache, na kama wapo wengi basi awaambie na wenzie kama wamepangana kwamba yeye sio mtu wa kiki, yeye sio mtu wa mitandao ya kijamii, yeye hapendi maisha yake, ni mtu ambaye hapendi maisha yake ya kawaida kuyaishi katika mtandao wa kijamii. Kama ni maisha ya muziki basi ndio ataishi kwenye mtandao wa kijamii, lakini maisha yake ya kawaida mara nyingi huwa hapendi. Kwa mfano kwa sasa tukianza kuulizana hapa, Alikiba kwa sasa pengine labda maisha yake yako vipi, huko mtaani yuko vipi, anaishi vipi, vipi kuhusiana na mapenzi yake inakuwaje? Sidhani kama kuna watu wengi unajua, kwa sababu sio mtu wa hivyo. Hata pia yeye ukimfuata ukimuuliza vitu kama hivyo hata kuelewa, atakwambia bana, wewe niulize masuala ambayo yanahusiana na muziki, ambayo yanahusiana na kazi yangu ya muziki, lakini usimuulize maswali ambayo hayaendani na kazi za muziki. Hakuna mtu ambaye anajua Alikiba ana utajiri kiasi gani, ana pesa kiasi gani. Lakini tukija kwa msanii wetu Diamond Platnumz, mzee wa mitandao ya kijamii, tutafahamu, Utafahamu kwa sababu utajua leo kanunua gari hii. Lakini Alikiba hata kama akinunua gari, huyu kusikia kwenye mtandao wa kijamii kwamba Alikiba kanunua gari, sijui kanunua gari fulani, sijui kachukua hiki, sijui kachukua hiki. Ni mtu ambaye yuko tofauti kidogo, ndio maana ameweza kulikemea hili swala kwa kuandika katika page yake ya Instagram kwamba sio mtu wa kiki, hapendi kiki, na kumuonya Rayvanny vilivyo kwamba asipende kumzoea. Inawezekana pengine labda Rayvanny ndio anayetafuta kiki kwa Alikiba, yote yanawezekana kwa sababu Alikiba sio mtu wa kiki, kwa akatumia hiyo nafasi kwamba ngoja nijaribu kutikisa hii kiki kama itatikisika, kwa sababu sio mtu wa kiki na watu washazoea sio mtu wa kiki, kwa hiyo lazima kiki kidogo itainuka. Lakini Alikiba hajapenda hicho kitu, hajapenda na ameomba sana aachwe kama alivyokutwa. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, mimi ni kuache tu kwa sasa, lakini mwisho wa habari hii amini kwamba ndo mwanzo wa habari nyingine, na usiweze kukaa mbali na kifaa chako kabisa, na nikuomba ufuatilie habari zipo nyingi sana, nafikiri bado hujaziona. Unaweza ukakagua peji yetu na ukazikuta na ukazielewa zaidi. Basi mpenzi msikilizaji wa Go Live TV, ulikuwa nami Rashidi Matobole. Kiuhalisia wengi wanapenda kuniita Ngongoti.
Nikipenda tu nikuache kwa sasa, na ulikuwa pamoja nami katika hiki kipindi ambacho kinamhusu Alikiba na Rayvanny, na hii ni Go Live TV, ipo katika best quality.